Kesho naenda kulima shamba la kule juu, na ndio maana nakupa chakula kizuri hiki upate kula kushiba. Leo sikupi pumba mbavu.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Toka kinyume nyume. Haya, toka kinyume nyume, toka. Njoo, toka kinyume nyume, toka kinyume nyume, toka kinyume nyume. Tunamaliza kila kitu hapa. Haya, geuka, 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 geuka. Haya, njoo, njoo hapa. Njoo, simama hapa. Umeona, nimeshamaliza kila kitu,
Sawa mzee.
sijui unanielewa. Naona kama una mashaka. Mi ndo mzee Kasisi. Hii si ndo nguo ya marehemu ulioleta, niliyokutuma, si ndo hii? Sasa hujaleta nguo, huyu ndo marehemu mwenyewe, ndo maiti yake hii. Kule hakuna kitu,
Eh?
kimebaki kimvuli tu kule, hakuna kitu.
Kweli mzee Kasisi?
Nimeshahamisha kila kitu. Unaweza kwenda na kufanya shughuli zako za.
Kwa hiyo mzee Kasisi, ina maana mimi sasa hivi nikienda pale nyumbani kwangu sitomkuta huyu mtu.
Huwezi kumkuta mtu, mtu mwenyewe ndo huyu. Nimehamisha kule, hakuna kitu.
Kweli?
Hiki ndo maiti yenyewe.
Basi sasa ngoja mimi niwahi niende.
Wewe wahi,
Alafu nitakapo, yani nikifika tu nyumbani nitakupigia simu. Sawa baba?
hilo ndo sawa. Nipigie simu nijue umekuta nini kule, na hakika ukuti chochote, kila kitu kimekwisha.
Aya.
Haya, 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 asante.
Aya, ubaki salama.
Unakuwa na wasiwasi, kila kitu nimemaliza.
Kwa hiyo nilienda kwa baba. Sasa na hapa ni wapi?
Yaani kiukweli, mi nikwambie tu ukweli mdogo wangu, tunapitia wakati mgumu sana. Yaani huwezi amini mdogo wangu, mimi mpaka dakika hii yaani sielewi wala sitambui chochote kile, ila mimi ninachojua we mdogo wangu nilivyokusoma, kwa sababu mi sinajua common your sense, yani sharp shooter, mimi mwenyewe najijua akili yangu inavyofanya kazi. Mi najua we mdogo wangu kuna vitu vingi sana unavifahamu zaidi ya vile ambavyo umenielezea siku ile pale, kama unakumbuka. Sasa mimi ninavyokwambia mdogo wangu, mpaka dakika hii mimi na mdogo wangu Zuu tuko njia panda, yani hatuelewi, moja haikai, mbili haisimami, tatu ipo UK. Shanielewa? Yani tupo kwenye kiza, tena kiza kinene. Sasa wewe nilivyokuona wewe ni kama mbeba maono. Yaani wewe mdogo wangu, siku ile ulivyoniambia unaona mara mbili zaidi yangu, mimi mwenyewe nimekurespect kwa maneno ulioniambia, mimi mwenyewe nimejua kweli wewe unaona mara mbili zaidi tunavyoona sisi binadamu wa kawaida. Hebu tutoe basi kwenye hichi kiza, tupeleke kwenye mwanga mdogo wangu, ili tujue shida nini, mbona mambo yanakuwa kachumbari.
Karibu mzee wangu. Karibu sana. Karibu.
Kwa taarifa yako, mchezo mchafu unaofanya, mimi nafahamu kila kitu. Mchezo wako unaofanya hapa kijijini naufahamu. Umepoteza vijana wengi sana, nguvu kazi imefikia mwisho. Huu ni wakati wa kukomboa kijiji chetu, wa kukomboa vijana. Ni nguvu kazi ya kesho ya kutulea sisi wazee tuliobaki.
Moja 500. Ge mia ngapi, shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi?
Sasa sikiliza, sikiliza bwana. Tuache maukorofi, tuache nitoka mwenyewe hivi, njoo hivi, njoo hivi.
Hii shilingi.
Nimekuona hapo.
Wait for me, okay?
Njoo bwana, njoo bwana, kirafiki kabisa. Isiwe kaeka, njoo hivi. Njoo taratibu mwenyewe, mwenyewe, yani ti sheria bila shuruti, taratibu. Kirafiki tu yani. Eh? Kirafiki tu. So usije ukakimbia. Ukikimbia na kumwaga ubongo. Yaani ukikimbia tu na kumwaga ubongo. Ukiinua tu mguu kukimbia na kumwaga ubongo wako.
Kwani kosa yangu nini jamani?
Taratibu, taratibu, zunguka. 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 Zunguka.
Kaka. Kaka, kwani kosa yangu nini ndugu yangu? Da, unaniumiza baba.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Auntie, sister, excuse me. How much? Give me. Thank you.
Unatulia basi. Unaniumiza, unaniumiza.
Tulia.
Unaniumiza. Unaniumiza ndugu yangu, unaniumiza. Sitauma hizo baba.
Unaniumiza kaka. Unaniumiza bwana.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Kaka Zuu, mimi napitia wakati mgumu sana na kuna mambo mengi sana yanaendelea, lakini Zuu, una kifua, kwa maana haya mambo yote yanayoendelea muhusika ni babako mzazi,
Baba ndo anahusika.
Eh? We alafu babake mzazi.
na ndio maana nataka nijue Zuu una kifua?
Kuhusu kifua, shoga yangu, hata usijali. Mimi kifua ninacho. Siwezi kusujudia maovu anayotenda babangu afu nikawekewa. Wewe tuambie nini?
Hebu sema mdogo wangu, wewe sema, yani anahusika kivipi? Hebu wewe usiogope. Sikiliza mdogo wangu, hamna boya yote atakayekuzingua. Wewe sema, wewe sema mdogo wangu, sema, sema, sema.
Ndugu zangu, ndugu yenu Msafi hajapotea. Ndugu yenu Msafi yupo na mnaishi naye mule mule ndani.
Ha?
Ndiyo
We
Kwa usalama wa maisha yako, acha kila kitu. Cha kwanza, mrudishe mwanao Msafi uliyomweka shambani kwako, mzukule wa kukufanyia shughuli zako za shamba. Vijana wengi umewaweka shamba wewe.
kaka, nisikilize. Na kuna wakati Msafi anatolewa, anapelekwa mashambani, anamsaidia kazi zake za mashambani. Na hili swala ilibidi uchukuliwe wewe, kwa sababu wewe imeshindikana kwa jinsi yako hivyo ulivyo.
Mimi
Ndiyo wewe hapa. Hili swala sikutaka niwaambie kwa hivi. Zuu, unakumbuka siku ile ulipokuja nyumbani kuchota maji? Siku ile nilichukua uzi kwenye nguo yako, na ule uzi nilipouchukua ulileta mzozo mkubwa sana kwenye familia yenu. Lakini mimi ule uzi nimeuchukua sio kwa nia mbaya, niliuchukua ili nimsaidie ndugu yenu Msafi.
Cha pili, mponeshe mwanangu Nailati. Unataka kumfanyia mchezo mchafu. Najua Mrudishe mwenyewe nyumbani kwangu akiwa na kumbukumbu zake. Tofauti na hivyo, hii vita haitokwisha. Labda wewe ufe au mimi nife.
Unakumbuka siku ile usiku hali iliyomtokea Zuu?
Lini?
Siku ile usiku alivyotoka Zuu nje.
Ndio nakumbuka. Siku ile tulikuwa nje pale tunaota moto na mjomba.
Siku ile Zuu hakutoka mwenyewe ndani. Alitoka yeye na Msafi. Msafi alikuwa nyuma ya Zuu.
Alafu yani ngoja kwanza. Unataka uniambie siku ile wakati Zuu anatoka nje, Msafi alikuwa nyuma yake naye anatoka?
Ndiyo kaka. Na mlivyokuja kumsaidia Zuu, kumsaidia Zuu kutoka pale, mjomba hakuja pale kwa ajili ya Zuu. Alikuja pale kwa ajili ya kumuingiza Msafi ndani.
Sasa mdogo wangu, mimi unajua umenichanganya, yani nisikufiche. Hayo mambo yote ulionieleza yani umeshanivuruga akili, yani hapa sielewi, yani sijitambui.
Ni kweli, lazima msijitambue.
Sasa mdogo wangu, hebu tuambie nini tufanye, yani kitu gani kifanyike?
Tufanye nini? Tufanye kitu gani?
Yani nini kifanyike mdogo wangu, kwa sababu mimi hapa naona kama dudu, yani sielewi.
Kwenye swala hilo msiwe na haraka. Subirini, mimi nitajua nifanye nini. Nitaambia cha kufanya.
Hii dunia sio mbaya, ila walimwengu wake ndo wabaya. Walimwengu wanatisha, vitu wanavyofanya vinatisha. Visa visasi we, mauaji usoni wako safi, mioyoni ni makatili.
Ankoli. Anko, mjomba vipi? Naona fresh. Ndio mjomba, niambie. Mbona sikuelewi mjomba wangu leo? Vipi fresh huko?
Fresh.
Mbona leo uko hivi? Yaani sikuelewelewi. Kuna shida gani mjomba? Upo kimya, uongei. Niambie mjomba. Au ulipotoka kabisa kuzingua huko?
Ilipanga umetoka nalo wapi?
Nilipanga mjomba? Kwenye kuni. Sinajua mimi maarufu hapa. Kijiji chote hiki, shughuli zote za kuni lazima waje hapa.
Kwa hiyo umetoka kukata kuni wewe?
Sadakta mjomba wangu.
Baridi.
Kuna shida?
Mjomba bwana, una maswali? Karibu mjomba.
Sikia. Don't force a force. If I force a force, I force a force, I will force you.
Mbona kama ananichanganya huyo mtoto? Na maana kuna kitu chochote amegundua kwangu? Inabidi niwe makini sana.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.